Abdul, kwa nini nimefurahi? Unajua sisi tunaleta siasa sana kwenye mpira. Sisi tumekuwa watu wa porojo sana kwenye mpira. Kufuata misingi sahihi ya mpira tunaacha. Jafeti Gamondi amepeleka ripoti kwa viongozi wa Yanga kwenye usajili. Jamani, nina beki tatu. Mimi na beki tatu tu. Nina Baka, nina Jobu na Mwamnyeto. Hivi imetokea bahati mbaya hawa wachezaji wakapata kadi au wakapata injury. Ni nani mbadala? Nipeni beki. Kwa sababu timu ni ya injinia. Na wameshaanza maandamano, injinia hamtaki. Hamtaki tena injinia.
Wapi hapo tena?
Wanasema amekuwa Mungu mtu, anachoamua yeye katika Yanga lazima kinafanyika. Gamondi anakwenda kumwambia unakwenda kuniletea Baleke, unakwenda kuniletea Chama, unakwenda kuniletea Dube, si mahitaji yangu. Mimi nahitaji safu ya nyuma, safu ya ulinzi.
Ya ulinzi
Ikitokea katika mpira hii ligi tuna klabu bingwa, tuna ligi NBC, inakuwaje?
na shirikisho ya ndani pia tunayo.
Anakwenda Azam, anakwenda kuweka chuma, mtu anachukua kadi nyekundu. Huyu ana kadi za njano. Tunakwenda na Tabora. Yanga anakwenda kufa goli tatu. Unamwambia mwalimu njoo kwenye kikao tuongee. Ungekuwa Jafet tutaenda?
Asiwezi.
Ndio kilichomuondoa Gamondi, alikataa kwenda, akamwambia nakuja kueleza nini wakati ripoti mnayo nisha wapeni. Haya niliyoeleza mapema yametokea.
Kwa kumbe sababu ilikuwa hivyo. Unajua na Yanga wanatafuta sababu kwa nini ameondoka.
Hakuna. Sasa kitakwimu Gamondi unamuondoa kwa sababu gani Yanga? Hakupeleka group stage, hakupa ubingwa. Timu bado iko katika nafasi ya pili kwenye NBC. Unamtoaje mwalimu? Kwa hiyo Gamondi anaonekana utovu wa nidhamu kwa sababu kamkatalia injinia, anajua injinia hii habari ikitoka nitazalilika. Ripoti nimepewa. Alafu leo unaniita kwenye kikao nije niongee, nakuja kuongea kitu gani? Ripoti unayo. Haya niliyokueleza ndio yametokea leo. Kwa hiyo mimi kama nikuita kwenye mkutano kasome ripoti yangu. Mwanaume kaenda kumuondoa. Anakwenda kumuondoa na mleta mwalimu ambaye hajui chochote, bora mimi Masatu na unafuu kuliko yule mwalimu aliyekuja. Ana njaa kubwa sana. Blaza, unakuwa no.
Usimkosee heshima Ramos.
Ramos mimi na unafuu labda kwa sababu ya rangi yake.
Anakuzidi taaluma,
Jana kavaa suti kwa ajili ya kutaka kushangilia goli, wakati juzi kushangilia magoli wakati timu haijai train. Umekuja kwenye timu mpya inakaribiwa na mashindano ya ndani ya nchi ya ligi. Inakwenda kwenye klabu bingwa barani Afrika. Unakuja kuleta leo. Kitu kipi kinachokuwa kifanyike? Tafuta hata mechi ya mitaani uwaone wachezaji ya friend match, uone wachezaji alifanya.
Hakufanya,
Wachezaji anajua uwezo wao ukoje.
anajua kwa kutazama.
Wametoka Yanga kupoteza mechi mbili mfululizo. Hawa wachezaji akili yao iko vizuri? Mwalimu kafanya hilo? Au Yanga hakumwambia mwalimu kumpa ripoti kwamba timu yetu imefungwa mechi mbili mfululizo, hawa wachezaji hawako vizuri. Tunafanyaje mwalimu? Walimpa ripoti?
Ripoti lazima apewe, hakuna
Hasa kama alipewa hakufanya, alivaa suti ya nini kwenda kushangilia na kufunga tai kwenda kwenye timu ambayo ni mbovu, hakuiandaa? Alienda kufanya nini?
kutimiza majukumu yake.
Kwa sababu angejua kuna mwalimu msaidizi Yanga angebaki, kulikuwa na unafuu. Ndio maana injinia watu wanaanza kumwambia kwamba wewe unaoleta Mungu mtu wako haufai. Angemwacha mwalimu msaidizi. Bora angekuja kumuongoza mwalimu mgeni. Angekaa jukwaani akimwambia acha mwalimu msaidizi afanye kazi yake mimi nione. Kwa sababu umekuja kwenye timu ndani ya wiki mbili, hata friend match umeshindwa kuita.
Kwa kupotea Young Africans kupoteza mchezo ule, lawama hasa zile
Ni injinia na mwalimu wake. Wala ili wala wote ili wana Yanga walizungumza kwa mapana kwamba kati ya mwalimu na injinia. Kwa nini kumpa ripoti kwamba sisi tumetoka kupoteza mechi mbili mfululizo, wachezaji wetu hawako vizuri. Mwalimu unatusaidiaje katika hili? Mwalimu angeita friend match, hata angetuomba sio tu stesheni ili aone wachezaji wa Yanga namna gani walivyo. Lakini maskini wa Mungu na yeye anakwenda anaenda kitambaa cheupe na wachezaji wake naye.
Ramovic au nani?
Kumbe wanafanyaje?
Kitambaa cheupe tena.
Sasa akafanyaje? Ndio kwenye starehe wanapokwenda wachezaji wake, sasa watampeleka wapi?
Walienda
Blaza, Yanga wanajaribu kutumia nguvu zaidi kuweza kuitoa Simba, lakini haiwezekani. Simba kaweka mizizi sahihi na mfundishe ni sahihi ya mpira wa miguu Tanzania. Simba kumtoa alipo ni ngumu, kwa sababu ndivyo Simba alivyoumbwa, ndivyo alivyozaliwa. Huwezi kumuondoa mwalimu katikati ya mashindano makubwa unayo. Wangesubiri dirisha dogo, kulikuwa na ubaya gani?
Wakaenda na huyu waliokuwa naye.
Wangeenda na Gamondi mpaka dirisha dogo linafika, namwambia ndugu yangu basi wewe nenda Argentina au tafute mtu mwingine.
Kwa mwelekeo ambao ulikuwa unautazama wa matokeo ambayo alikuwa anapata Miguel Gamondi, pengine labda unadhani walikuwa na wasiwasi wa kutokufikia mafanikio ambayo walikuwa wanahitaji kuyafikia kwa msimu huu?
Mengine tuweze kuyasema sana ndani ya media, lakini timu ya Yanga wameharibu wenyewe na hili litawagharimu sana. Itakayotakiwa Yanga sasa hivi ni kufukuza timu nzima waanze upya. Lakini kwa kawaida kuitengeneza ile irudi kwenye chati ile ni ngumu sana blaza. Ni ngumu sana.
Kuna jamaa mmoja mitandaoni huko anaonekana akinong'ona kwamba anawadai na kama hawatomlipa basi
Ni ngumu. Hiyo ni kazi yao. Lakini kikubwa zaidi ni kuambie Jafeti, sisi nitawastua eti nitawastua ni waache.
Usitoe kodi.
Nisitoe kodi.
Usitoe kodi.
nini hicho ambacho unataka kuwashtua?
Narudia tena. Narudia tena. Niache.
Kaka, jirani yako yule unaacha angamie.
Lakini ngoja wamenikataza, ngoja niache upo. Lakini blaza, acha nitoe hii kodi.
Uvumilivu hujaugua.
Umenishinda. Acha nitoe kodi.
Friji limeshindwa kugandisha.
Na ninavyojua hawawezi. Blaza, mafanikio yote ya Yanga yamepelekwa na Haji Manara. Nisikize mimi nakwambia.
Kivipi?
Haji Manara amekwenda kupeleka, yani kupeleka taaluma yake ndani ya Yanga, wakaona Haji Manara kamaliza, ngoja tumtoe Haji. Wamemtoa Haji, wanaanza kurudi walikotoka.
Yaani taaluma ya Haji kwenye mafanikio ya Young Africa inahusika vipi mzee Masatu?
Ndio Yanga Haji anakwenda Yanga anabeba ubingwa. Yanga anakwenda kucheza fainali ya shirikisho. Yanga amerudi amekwenda kucheza robo. Yanga amekwenda kucheza ubingwa. Kaona sasa Haji kamaliza. Mwalimu yote wa karate afundishi staili zote zikaisha. Anajua mwalimu anaweza akageuka. Lazima baki na staili yake moja kujilinda. Sasa Haji akaambia, niliyowaeleza mnajua nimefika mwisho. Sasa naishia hapa nakata namba. So mwambie
Yaani kwamba msaada wake ulikuwa ni kuhamisha kodi zile alizokuwa anazifahamu kutoka Simba au
Haji ni mtu wa mpira. Haji ni mtu wa mpira. Angalia hata slogan yake. Sawa? Do or die. Na Dube Day. Iko wapi yenye spirit ya kuweza kushinda katika kauli hizo?
Akumbe hadi kauli walipishana.
Haji anawaambia watu leo do or die. Tunakwenda kufa na kupona uwanjani. Alafu kuna mtu anakuja msemaji anawaambia leo ni Dube Day.
Dube Day.
Spirit ya kupambana kati ya maneno mawili hayo, kwenye maneno ya kupambana ni yapi? Do or die au Dube Day?
Hii ni kupambana mpone au mfe.
Ndio nimekuambiaje, waende wakamwombe msamaha. Tena injinia mwenyewe aende akamwombe msamaha Haji.
Akumbe kuna kodi ambazo huwa anawasaidia.
Yule mtu wa mpira anajua, sikatoka sehemu yenye mpira. Haji katoka kwenye chuo cha mpira, katoka Simba Sports Club kwa watu wa mpira.
Kwa hiyo yeye anakaa kwenye nini hizi zinazosikika kamati za ufundi za nje.
Elimu yake tu anajua kwamba nyinyi hapo mkienda hivi mtapuyanga. Angekuwepo Haji asingemuondoa mwalimu, angewaambia mtapotea. Sio, unaelewa? Mtapotea
Kwa hiyo kwa upande mwingine alikuwa ni mshauri.
sana tu jamaa, amesaidia mambo mengi sana. Binadamu ana shukrani tu. Binadamu ana shukrani.
Ana shukrani.
Sasa akaa pembeni anacheka ndugu yangu yule. Kaambia sasa nendeni. Sio unajua mnajua. Sasa Yanga wanarudi walikotoka, kwenye asili yao ndio wanaelekea.
Ili Simba awe kinara katika kundi A alilopo, afike hatua ya robo finali, kipi hasa kinatakiwa kizingatiwe kwa mwalimu Fadlu Davids, lakini kwa kikosi chake wanaume ambao wanashuka dimbani kuvuja jasho kwa ajili ya kuwapa furaha wanachama na mashabiki wa Simba Sports?
Mwenyezi Mungu anisamehe kwa hili nilolisema, sio simaanishi kama nakufuru. Na simaanishi kama nakufuru kama ndugu zangu walivyokufuru. Habari ya robo finali sio story tena kwa Simba, sio jambo la kujadili. Jafeti, wewe njoo niulize kuhusu nusu finali. Unanielewa? Robo finali hii sio story tena. Wewe njoo tuzungumze kwenye nini? Kwenye nusu finali.
Nusu finali.
Robo mimi ni maisha yangu. Kwa sababu kupata pointi 9 Dar es Salaam ni lazima. Na tayari kundi lishaanza kujichekesha. Hawa wawili tayari pointi hawana. Unanielewa? Wanaume wawili wana pointi ngapi? 3-3. Unanielewa? Simba na Safiri. Si ndio? Mimi kule kupata pointi moja au kushinda ni kitu cha kawaida kwa mechi nilizoziona jana. Ni kawaida kabisa kwamba mimi sina mashaka yote. Wewe njoo tuzungumze habari ya nusu finali, Simba anaendaje kutoka kwenye robo. Lakini kwenye robo finali yes, pointi 9 au pointi 7. Hiyo sio story kwa Simba tena hiyo.
Wana Simba unawaambia nini wanaokutazama hivi sasa?
Ndugu yangu, nirudi alivyosema Ahmed Ally, ni mpambanaji na ndio sauti yetu na ndio kiunganishi chetu na uongozi wa klabu ya Simba. Hizi tiketi kuuza wiki moja, tuachane na hii swala hili. Hali ya mfumo wa kimaisha unafahamika Tanzania, lakini kikubwa tiketi wao wanatangaza mapema. Ndani ya wiki mbili tununue tiketi, hata kama tunafanya hamasa ya ndani ya siku tatu, au sio? Ndani ya siku tatu inakuwa kila mtu kashanunua tiketi, hakuna shida. Lakini kikubwa kwamba wana Simba tuwaombe dua vijana wetu, wachezaji wetu wakae kwenye upambanaji huu na akili yao ikae hivi hivi ilivyo. Nina imani wana vitu. Nikiangalia tarehe 15 ya Disemba inakwenda kuongeza kitu Simba kikubwa sana.
15 tarehe.
Inakwenda kuongeza kama ilikuwa na nyuklia, sasa inaenda kuweka atomic,
Mauaji.
mauaji makubwa. Kwa hiyo ndio maana mwalimu anazidi kutengeneza timu yake vizuri. Walimcheka hapa, kacheza na KMC, kaenda kuomba mechi na Pamba. Watu wanamuona kama anafanya masiara, lakini alikuwa kwenye maandalizi mazuri. Maweza tunakuta timu kwa sababu anajua mashindano ya kafu ni makubwa, kila timu inajiandaa, kila mtu hataki kupoteza, kila mtu anataka aende mbele. Kule kuna hela, si unaelewa? Kila hatua ukienda kuna hela. Sasa hivi umechukua dola 600,000, ukiingia unachukua dola 120,000, mambo yanaendelea. Unaelewa? Milioni mpaka unakwenda na rafiki karibu na ndio kwenye hela. Kwa kila timu ambayo ina kiu ya kuweza kuwa na mafanikio inajitengeneza. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wawe na afya njema, wazidi kupambana.
Mimi nikushukuru sana mzee.
Tuko pamoja ndugu yangu. Lakini ndugu yangu hawa lakini ili sasa iko DC toi. Tuishie hapa.
Tuiache kama
Hii nikiwaambia wanaweza kwenda kufanya, lakini ni ngumu.